And this is G Radio.
Hello guys and welcome. This is G Radio, number one TV show, and we were coming live at GBS TV, and I'm your host Isaac Tabitha.
I'm the co-host Evan Tinyari, and as usual we have our DJ, DJ Deco.
DJ Deco, rap, rap, my guy.
You can also send your views on my Instagram page and Tinyari_Eva.
And also you can get me on our Facebook page as Isaac Tabitha. Thank you so much guys.
Keep it here.
Hey yo, what up my people and welcome. This is G Radio number one TV show. We were coming live at GBS TV and I'm your favorite boy Isaac Tabitha.
My name is Evan Tinyari and this is where we give you the dopest and the coolest show in East and Central Africa.
And we have a motive energy today. Lazima leo tujue kuvaa nguo.
Lazima nguo zivaliwe vizuri by the way.
Evan aning'arianga wewe unajua kuvaa nguo. Wacha leo tuone. Tutakutoa makosa hapa ndani.
Hata leo utasaidika, leo utasaidika. So today we're talking about fashion and design.
Sasa Kai, unamaanisha?
Yes, keep it locked. We have guest here on studio.
Sawa tu.
Hi.
Amazing.
Hi.
Watu wa classic.
Karibuni sana. Ushaanza kuona fashion and design?
Ndio nakwambia nguo zimevaliwa hapa. Lakini kuna kitu moja imenishangaza kwanza. Huyu jamaa amevaa leso ama ni
Ngoja utaambiwa. Unajua shida yako.
utatoka hivi waambie uko na umama umama anyway.
Tulia tu utaambiwa.
So guys, those back at home, those are watching us, you can get us on our Facebook pages GBS TV Kenya.
You can also send your views on our SMS line at 21144.
And also you can get me on my Facebook page as Isaac Tabitha.
You can also send your views on my Instagram page at Ntinyari_Eva.
And don't forget to subscribe into our YouTube channel. Remember ufinye hiyo kengele kwa hapo hivyo so that when we post the videos you can get them and you can get to meet new people here from the studio. Ama aje Eva?
Yeah, ni aje DJ?
Poa sana.
Kwa fiti,
Kwa sawa.
Niko poa.
jitambulishe hata gotea wasee pale nyumbani.
Waseni ajeni, DJ Riz hapa hivi pamoja.
Unawachezea ngoma gani wakawe wakijua?
Hapa hivi ni ma hype song tukiendaga.
Kama sana sana. Naona DJ leo umeng'ara hivi. Inakuwaje
Leo ni tai tu ndo nilikosa.
Ame fashion and design.
Tai tu.
So before we start this show, we're going to listen to one music and we'll come back. We're going to boom the show with an entertainment. Hello guys and welcome. This is G Radio, number one TV show, and we were coming live at GBS TV, and I'm your host Isaac Tabitha.
I'm the co-host Evan Tinyari.
Have you ever talked to your parent about the sex thing?
Mwenye ana plan kuwa na ball, taka tu kwe umeoleka. Kuwa na mimba kama umeoleka.
When you ask men about consent, yeah, ningekuuliza, when did you know about consent? Or who told you about consent?
Kuna ule mse ataenda have sex juu hana doa. Kuna mse ata have sex kwa sababu ya drugs.
Ease is a greater threat to progress than hardship.
One benefit of being a member of a club is that you get to boost your confidence.
Never expect things to come easily.
Alafu club kama salsa utakam, tutakufundisha dance.
Kukuwa single mother si poa. Kama umeshajipata, handle to your situation juu already you are in there.
But baba anaweza toka kaenda flat nje na wanawake wengine.
If you are not ready for marriage, haufai you date. Kwa sababu hapo ndo uta end up kuhurt msee kwa sababu unataka kujaribu huyu, kujaribu huyu.
He's intentional, yeah, never failing, oh.
And as usual, we have our DJ, DJ Deco. You can also send your views on my Instagram page and Tinyari_Eva.
And also you can get me on our Facebook page as Isaac Tabitha. Thank you so much guys.
Keep it here.
And this is G Radio. And this is G Radio.
Welcome back guys, and today we are talking about fashion and design. Evan ananiambia hapa ati oh sijui kuvaa nini. Ngoja tujue mimi na wewe nani hajui kuvaa. Tuko na walimu hapa.
Okay. Mimi nataka kulearn, sitaki kushindana juu najua already. At least nimesaidika kidogo, wewe ndo unapata light sahi. So
Usiseme hivyo. Na venye leo nimecombine nini blue.
nataka usaidike, usaidie watu wako home, usaidie mabro na maanti, si ndio?
Anyway, Team Isaac, you know me. We cannot talk about this now.
Wanajua umeweza, si ndio?
Wanajua ni shaweza, sijaweza, nimeweza.
So my guest wako studio, wajiintroduce and then we start the topic right now.
Yeah, thank you for the opportunity. I go by the name James Gent Lifestyle. I'm passionate about fashion and design. That's what I do, and yeah, we're in for big thing here.
Sure.
Yeah.
Welcome.
Thank you.
Hi, I'm Ann Ivy Wamoyo Wanjau.
I am a fashion design student at Kenyatta University, and I'm also a designer by profession. Thank you.
Karibu sana, Professor.
Huyu anakaa ni Professor Daktari. Hey. Hey.
Oh, hello, my name is Eddie Patrick Muyishime. I'm a designer. I've been able to work with people like Muthoni the Drama Queen, Pinky Ghelani, and so many, many other people, many stylists.
Yes.
And I'm still a student at KU. Thank you very much.
Welcome, welcome. Maybe the gentleman with the height, you can say your name again.
I go by the name James Gent Lifestyle.
James.
Yeah.
Why are you a lifestyle? Why is your name Lifestyle?
Iko kwa kitambulisho hiyo kitu ama unajua watu wanaongezanga majina.
It's a lifestyle channel. I'm starting, and it's all about educating men outside there on how to dress, on how to dress up and dress down. Dressing up like dapper style, and that is official style, smart casual. Yeah, so that is what I'm all about. Just educating men on how to wear very smart and very elegant as well. Yeah.
So dressing down means what?
Ndio hata hapo ndipo nilikuwa nataka kuuliza.
Kuvaa socks na viatu ama?
Najua kuna watu tuko hapo nje, kizungu sisi na kizungu. Tuko kizungu pale, niko hapa hatupatani.
Wacha hata kizungu. Hiyo jina literally dressing down. Mimi najua ni socks na viatu.
Down. Socks na viatu hivyo.
Ama?
Oh, dressing down is something to do with the streetwear. And is a rugged kind of thing. You're not like hauko like that sharp. Is that ni ile unaitanga kwa mtu anaitanga umevaa kiodi yani. Yeah, unavaa kiodi. So that's dressing down. Yeah.
Mr. Patrick, pia ulikuwa unajua hiyo dressing down?
Yeah.
Ushai dressing down wewe?
Ama kila fashion designer na terms zake.
Si ndio? Utasikia yake nyingine hapo. Hebu tuambie maybe we designing yako.
He's tall, by the way. Maybe he dresses up.
Maybe yako yake ni kama amedress up kulingana na venye amedunga leo.
I'm a first impression person, so I always try to make a first impression. When I enter the room, nataka notice such, so I always dress up.
Tusha notice. Yenye tusha notice.
Enye, notice.
Yenye yake ni up. Kwanza tu hii kitenge tu yenye amedunga tu hivi. Hii shuka lakini anyway.
Yeah. Si shuka.
Hivi
Ngoja utasikia jina yake, utashtuka.
jina yake tu
It's a pancho.
inatosha kwa kitambulisho yote.
It's a pancho.
Sawa, thanks.
Okay, sawa. Moving on.
So acha ni throw in swali for someone who's interested in fashion and design and people like us. What is fashion design? What is fashion design all about?
Fashion design is basically about dressing to impress. Basically dressing. Not only dressing, it also comes to interior and exterior decoration, but here we are about dressing.
Yeah.
Fashion design is dressing according to your body, to the occasion, to the time, to the weather, to all the things happening around you.
Hakuna option ya available outfit.
Juu sana sana hapo kwanza hapo kwa body mahali umemention hapo body, tuseme for example unaona hii nguo ya huyu ni oversize.
Oh yeah.
Amedress tu according to the body ama bado ni designing tu unajua?
I'm a dress according to the body, and it's a design. I find it attractive.
So tuseme according ukisema about the body tunafaa kuangalia nini tukidress like a body, in a body way?
Unafaa kudress according to your body ni kuna mtu tuseme ako bigger at the top and smaller at the bottom, you dress to make you look like you're equal. Ama it works. Ama the other way around. But once mtu mkubwa juu na chini ni mdogo, avae kitu ya mtu mkubwa chini na juu ni mdogo, atakaa weird. Ni kila mtu avae nguo yenye inamfaa. Yes.
So Brian, what is fashion and design all about?
Yeah.
The question I asked earlier.
Our fashion and design is, I can say it's all about, I can put in two dimensions. Kuna wale watu wana dress wengine na kuna wale watu wanajidress. Unaona? So wale watu wana dress wengine, maybe people, kuna wale watu fashion designer, kuna wale wanashona nguo, then they sell it to other people.
But kuna wale wanaivaa. They sell themselves, they sell their personality with the way they dress. So if you're out there and you want to venture into fashion and design, you can choose one of those. You can be tailoring them. You can be a tailor by yourself.
Mhm.
You can design clothes for weddings, for weddings and for even parties, for every category.
Mhm.
Kuna party, kuna everything, every kind of category that is there.
Mhm.
So you can do that.
Mhm.
You can tailor them.
Mhm.
Another thing is you can dress them. The people who are dressing the fabrics or the clothes to sell their identity, to sell their personality, to sell their brand.
Mhm. Mhm. Mhm.
So you can become a fashion designer by that. So I think that is I can look it in two dimensions.
Mhm.
Yeah, you can make them, or you can be yourself and sell yourself by those clothes.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mr. Patrick, what about you?
Yeah.
Maybe unaweza explain in a different way because tumesikia different views maybe from you.
Yeah, I'll and tackle designing from a creative point.
Mhm. Mhm.
Designing can also be expressing your creativity as a designer and your source of inspiration.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's where amesema you dress to impress, but pia you can dress to express.
Mhm. Mhm.
To express
For example, what inspires you to dress in a certain way?
Are you impressing person?
a certain way.
The kind of things. Yes.
Oh.
Maybe how you're dressing, ni nini imekuinspire ukavaa hiyo, ni tunaweza vaa wawili hivi peke yako hivi?
Okay. Hii outfit yake inakusumbua.
Yeah, imemsumbua sana.
Inakaa kubwa hivi, unajua unaweza
Inakusumbua.
Unajua amesema
explain hapo hivyo tukielewa.
Najua
Okay.
yeah.
hujatembea.
Yeah, kwanza amesema umama, then ameenda tena
Sisi watu wa ushago.
Ana mbaya mbaya by the way.
kubwa. Hapo mbaya mbaya.
Aha.
But I'm not going to, uko na bahati.
Aha, it's okay.
So okay, I was inspired. It's just a feeling. Sometimes you are inspired by your feelings.
Mhm.
You are inspired by the fabric.
Mhm.
Unaona pattern, niliona the patterns.
Mhm.
As you can see, it moves from brown to blue.
Mhm. Mhm.
And I wanted something huge, something that looks expensive, something that's extra.
Mhm. Mhm.
Yani, something that's me, I'm extra.
Mhm.
So yeah, I ended up with this design. Nilianza na sketch, then I designed na nikaishona.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Nice.
Nice. At least saizi inaweza kuwa na amani kidogo. Anyway, tutauliza more about that.
Hajajibu hiyo swali ya creativity and all that.
Oh, creativity.
Yes.
Mhm.
I was saying, designing from a creative point, it's where a designer ana get inspiration or akona already a vision in his head, then ana express into the clothing by creating a collection so as to show his creativity.
Mhm. Mhm. Mhm.
And that's where a designers sometimes we dress to express and not, and sometimes to impress. I'm a both.
Mhm.
Yeah.
Oh.
DJ Riz, hiyo maneno unaiona aje?
Ya fashion.
Yeah.
Nacheki yako poa. Nikwambia tu hizo karibu Nairobi.
Ah, si hivyo.
Karibu Nairobi hizo.
Ah, lakini najua pia ulikuwa unauliza hii design.
Nice. Nice. Nilikuwa nangoja upewe yako.
Ah, ngoja, najua pia ulikuwa unashindwa hii design. Angalia tu hiyo design.
Unajua sasa hiyo design nishaiona mahali.
Ah,
Nishaiona mahali.
Ndio maana nakwambia tembea, tembea.
Ndio maana nakwambia karibu Nairobi.
ushaiona?
Mahali. Yeah.
Wagithomo.
Lakini sisi watu wa ushago tutasema aje? Anyway, wacha niende kwako Mr. Brian. I have a question to ask you.
Yeah. Yeah.
Ni nini inafanyanga as in, mbona fashion ni important vile as in kwa hiyo na fashion? Si tunaweza vaa tu bora usitembee bila nguo, as in usitembee na nguo ya siku ya kuzaliwa. Mbona ni muhimu vile sana ati lazima mtu apige fashion, apige look?
Mm-hmm.
Like fashion iko na position gani sahi kwa country and
Mm.
Okay.
society?
Fashion pia, fashion neza elaborate hivi.
Mhm.
Kukuwa smart ama kukuwa like stylist inakuwa kind of position whereby kuvaa like let me tackle official.
Mhm. Mhm.
Inakuwa kind of position whereby you are regarded like uko serious with the type of way unavaa.
Mhm.
So pia ina regard uko msee, yani unafikiria fiti, pia uko financially stable kidogo.
Mhm. Mhm.
So you earn that respect from the point of the way you dress.
Mhm.
You find that people are The way you dress is the way I'll address you. You see, so if you dress like somebody ametoka shimoni, umetoka tu hivyo, uja pasi nguo yako, umevaa tu hivyo, hujaoga,
Hujaoga.
Mm.
people will not address you very well. But if you dress very well and you put key details, unaweka kola yako iko vizuri, unapasi nguo yako, unaiosha vizuri, inakuwa poa.
Mhm. Mhm.
Unapata hata ukienda kwa mahali, ukienda mahali unapata unakuwa regarded highly, unakuwa pia respected.
Mhm.
Mm.
Mhm.
So that's one key factor that clothing inakuweka, ama design ama style inakuweka in a position in where you work or where you do your thing.
Mhm. Mhm. Ah, nice.
Yeah.
Hapo sana sana.
Pia unakuwa more attractive to people. You get like in the business world unapata more clients.
Mhm. Mhm.
Pia unakuwa, as in the more you dress well, the more pia you attract other people to come and talk to you, and you do as in other things. If you dress well, other things for you becomes easier for you to run them.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ivy, wacha tuulize swali moja. Ivy, do you think kuna fashion iko na kila class, as in kulingana na venye tunavaa, unaona? Kama mimi venye nimevaa, venye Iva amevaa, tuko tumeweka kwa class ama sisi wote tuko equal tu? Ndio asikuwa ananichekelea sana sana hapo. Kuna watu unajua anavaanga ndio atoshane na class ingine, unaona? Kuna ile class unajua as in huyu ako hii class hivi kulingana na venye amevaa.
Anaweza kuwa amevaa nguo za class different. As in, tukianza compare watu na class yao juu ya venye wamevaa, most of us will be wrong.
Mhm. Mhm. Mhm.
Because apparently most rich people wanataka kuvaa simple ndo watu wasiwaangalie.
They don't dress to look rich.
Then you find the people who are actually not rich dress like rich people.
Wako na mabling bling.
Mhm.
Yeah.
Unajua tuseme watu mtu akivaa unaanza kusema na huyu mtu ako na pesa. Lakini akajua tu hizo nguo venye umezipanga tu ndio uvae hivyo.
Mhm.
Unajua ukivaa tuseme kama huyu jamaa, tuseme Mr. Brian, kama ni mtu ako na pesa.
Yeah.
Tuseme hana pesa, ako nayo, si ndio? Lakini kuna venye akidunga unasema alafu akuja kuongelesha alafu wewe ni demu unashindwa jamaa venye anakaa hivi bila pesa hivi tutapelekana wapi, si ndio?
Mm-hmm. Oh yeah.
Yeah.
So kuna hiyo option that ama tunaweza vaa tu na unajiondoa kulingana na classes. Wacha niulize Brian.
Oh yeah.
So Brian, una think aje tuseme kulingana na venye nimevaa, si ndio?
Yeah. Uh-huh.
Ukiniangalia hivi nakaa niko na pesa ama sina hivi?
Nakaa unaishi tu.
Pia ina depend na personality yako.
Aha.
Unataka watu wakuchukulia aje, unaona?
Aha.
Unataka uadresiwe aje.
Mhm.
So I think one thing people wanafaa waelewe ni mtu unaweza fikiri mtu anakudharau ama mtu anakubeba ndogo, lakini once you put, hata kuna simple clothes unaweza nunua nguo ya 50 bob hapa Gikomba, but uende uishoneshe ikuwe fitting na upige pasi vizuri, hiyo nguo inakutoa smart na inakutoa mtu uko na pesa.
Mhm. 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 Mhm.
Hakuna mtu mwenye like akosangi pesa, kila mtu anakosa pesa. Lakini sasa the more unajidress fiti na resources uko nazo, unazi make sure ziko fitting, una dress pia according to your body type.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna different body types, kuna wale wako large, medium and maybe skinny people.
Mhm. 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 Mhm.
So kama wewe ni skinny guy, usi dress large clothes ama baggy clothes.
Mhm.
Una dress according to your body type.
Mhm. Mhm.
Unapata you feel even confident about yourself when you dress according to your body type and according to even your personality.
Mhm. Mhm.
You feel
Mhm.
But kuna msee atavaa hivyo akae poa.
confident.
Msee mslim alafu avae tishu baggy, kijeans kiko tu huko.
Avae tu kitu kubwa tu hivi nakaa tu ametokelezea tu hivi. Lakini mwili ndani.
Ina depend na personality, si ndio?
Ina depend na personality na how confident you are about the clothes.
Mhm.
Unajua hata mimi nikivaa suti na siko confident, hiyo suti ina, as in my low self esteem or my low confidence ina make my outfit inakuwa very ina look too shaggy.
Mhm. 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 Mhm.
So the key thing ni confident.
Mhm.
Kama uko na confident about what you wear, like my brother here, ako very confident.
Mhm. Mhm.
So the confidence pia ina bring out something like, hey, that clothing inakaa poa.
Mhm.
Mhm.
Na yeah, people wana kuregard very highly. So it's not about the class, it's about the confidence and the personality and the event pia unaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Usiende kwa bank ama usiende kwa maybe harusi ama place penye kuna professionals na unaenda umevaa rugged, umevaa bling blings.
Mhm.
Vaa tu smart, official na kitu poa.
Mhm. Mhm.
Lakini ukienda kwa parties, ukienda mahali penye kuna vijana rika yako, Jibambe, vaa vile unataka, but feel confident about yourself and your outfits.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
So nyi wote mmestudy fashion, si ndio?
Yeah.
Fashion design.
Yeah.
Mkichoose your course mlikuwa na challenges gani? From family, from friends.
Rejection kutoka kwa mzazi. One. Akisema ati heri ungesema ukiwa form 1.
Kwambia fanya medicine.
True, yeah, kweli.
Peleke tailoring.
Haina pesa.
Polytechnic.
Yeah.
Hii tutaanza aje?
Peleke tailoring. Wengine wanakuita tailor badala ya designer, and there is a big difference
Oh yeah.
Mhm.
between a tailor and an actual designer.
Mhm.
But tailor pia si ana design nguo.
So unajua unaitwa ule mnani wa kushona nguo.
Tailor si tailor tu wa kushona hizo mashimo za manguo
Unaweza ona difference.
Hizo imetaruka yake kiraka.
ama kuna matailor hushona nguo alafu wanaziweka unaona inakaa poa.
Oh yeah.
Unaweza ona difference ya kazi ya designer, a professional designer na tailor.
Mhm.
Mhm.
Oh, it's nothing close.
Ziko na utofauti.
Ziko na a very big difference.
Mhm.
One.
A designer may go through process ya kupima patterns, to make sure that the outfit is perfect for the person made for it.
So when you say patterns, you mean kama hiyo nguo ya Pato, you mean nini exactly hapo patterns?
Pattern yake ni gani hapo?
No, before you make clothes, first you have to make a mood board, choose things from it, get inspired by it, then go down to drawing the design, then go
Mhm. Mhm.
Mm.
down to drawing patterns, putting patterns on paper zenye utakuja uwekelee fabric ukate nayo.
Yeah, true. Mm.
Sasa hizo patterns, designer ame go through process kubwa before afike point ya kushona.
Kama na final. Eh.
Tailor amechukua tu fabric akakupima pima, point zingine hata akupima na zilikuwa zinafaa kupimwa, akaweka chini, akakata, akashona.
Mhm.
Ndio maana unaendanga unapata msee alishonewa nguo anaona ikiwa smart, lakini probably waist yake ni kubwa
Eh.
Mhm.
ama bust yake ni kubwa.
Ukivaa side moja shoulder ni kubwa hivi.
Oh yeah, kweli.
Exactly.
Inakaa hivi.
Mm.
Unakaa ni kama umeinuka hivi lakini ni venye nguo imeshonwa.
Oh yeah.
Shona.
Sure.
Yeah.
Ah.
There's a very big difference ukicompare process ya tailor na ya designer.
Mhm. Mhm.
So kuitwa tailor. Mhm.
Yeah, kuambiwa na watu ati unajaza shule juu umeenda shule kufanya fashion design. Watu wa medicine sijui aga engineering wanaona.
Ikiwa watu kwa na mbaya mbaya, maybe hata anafanya music mwenye anakwambia hivyo.
Yeah.
Kwanza mwenye aliniambia hivyo alikuwa anafanya education. Who does that?
Kila mtu anasoma.
Mtu yani uko shule tu.
Una
Ati unajaza
Lakini
kazi ni kuchemsha viti za daro.
shule. Ni wale zile courses zimeongezwa kwa university kujazilia.
Yeah.
ndio shule isikae iko empty.
True.
Mr. Patrick, let me ask you a question.
Yeah.
Unajua kuna mtu ako hapo nje, ye kuvaa sio shida, unaona?
Mm.
Lakini anashindwa ku make sure amedunga tuseme koti na trao na kiatu zinaendanisha, unaona?
Mm.
Unapata hapa juu ni green, hapa ako yellow, chini ni blue. Si kupenda kwake, lakini pia aliambiwa bado ni design, unaona, ni style, unacheki, anataka kutokelezea, lakini haezi fika.
Mm.
Unajua watu wana compare, unaona?
Mm.
Ukiwa umedunga hivi atasema no, msee ni expensive, unacheki. Lakini huo msee hapo anajaribu kuvaa, lakini bado anashindwa kabisa, ana mix.
But yeah. Yeah.
Sijui maybe unaweza mu explain ama umpe details kidogo.
Mm. Details, color wise, ningependa kuadvise mtu enda tu Google, then Google a color wheel.
Mhm. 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 Mhm.
A color wheel utaletewa tu color wheel iko na how to go combine colors, how to use colors.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo color wheel ni nini app? Ama
Color wheel, it's a pie.
Simu mpya.
Unajua pie?
Aha.
pie chart.
It's a pie chart iko na colors zote, primary, iko na
Mhm. Mhm.
High school.
secondary na tertiary.
Mm.
Then iko na kuna ka complementary, they are opposite to each other.
Mhm.
So unaweza tumia red orange na navy blue ama blue na orange, they
Hii na hii.
Mhm.
complement each other.
Mhm.
Zikiwekwa pamoja, yani they complement each other.
Mm.
Mhm.
Na from that color wheel, that's where tuna get color schemes.
Mhm.
Kuna monotonous, kuna monochromatic, kuna analogous, kuna yeah.
Ngojea kwanza. Ngojea. Ulianza kwa primary, tukaenda high school hapo, tukaenda sijui wapi.
Mm.
Unajua kuna mtu hapo anashindwa, na primary sasa hapo color ni gani?
Mie, mi niko.
Unaona? Kuna hizo majina unatumia matamshi magumu, unaona maneno magumu.
Yeah. Mm.
Maybe unaweza elezea kwa urahisi tu.
Kwa urahisi tu.
Mm.
Ndio watu waelewe. Kuna ule pale yeye na shule.
Oh.
Anatumia lugha ya kakanguru.
Color Schemes, they are combination of colors that were yani work together in harmony to bring out something. Yani usi color clash. So, uki Google a color scheme, kama unataka monochromatic, unaweza use different shades, different chromas of one color. Utumie ka navy blue, tumia another shade of blue to bring out something unataka kuleta. So color wise ninge advise watu use Google.
So tuseme ushaitumia Google pia wewe?
We learn in school.
Course yeye ni designer.
We learn about the colors.
Mimi naweza saidia watu hawana Google maybe.
Yeah, thank you.
Hao watu naweza advice hivi. Kama maybe kama huwezi access Google, kuna shouting colors. Shouting colors ni kama hizi pink, unaona?
Luminous.
Zinapiga nduru ama kunaendanga
Shouting, like ni zile ukikuwa kwa jua zina kureflect. Ziko shouting colors.
Ukielezea hivyo wanaelewa.
Yeah, so men wanaweza advise hivi wa move away from shouting colors, wende to dark colors.
Mimi nimeona boy hapo na suti ya pink.
Yeah, so hizo ni vitu za kuavoid.
Mwingine amedunga green.
Yeah. So shouting colors, Yeah, shouting colors are for attention and for maybe red carpets, kitu kama hiyo.
But ni watoto wanapenda attention. Si ndio?
Lakini for basic starting unaweza anza na dark colors, gray, black, you know, hizo ndio color za wanaume. Lakini shouting colors mostly are for girls or for ladies. They like very shouting colors and zinatoa pia poa, zinatoa beautiful. So if you're a guy out there, shy away from shouting colors. They make you look odd and make you look unstylish. Yeah, thank you.
Wow, nice.
I don't agree with that.
So viewers back at You don't?
I don't agree with that.
No,
Ngojeni basi.
Shouting colors.
First of all, there's nothing like shouting colors. Kuna warm colors na cool colors.
Okay, tulia kidogo, tutakuja mpigane baadaye.
Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Mfanye exercise by the time tunatoka break, mkuwe mmejiandaa venye mtapigana.
So for tulia Brayo.
Ni sawa.
Tunaenda break. Viewers back at home, we hope you're watching and keep sending your views on SMS line at 21144.
And also on our Facebook pages, GBS TV Kenya.
Yes, and right now we're taking a short break and we'll be back.
And this is G Radio. And this is G Radio.
Hello viewers, welcome to Women's View.
When you educate a woman, it said you have educated, is it a whole village or a whole society?
Man society is tough on women.
From trying to run the home and work.
At times there are those men who are intimidated.
I am a leader. I am the head.
Yes.
Whether I make 10,000.
He will always come in with a newspaper and the khakis put on the table and wants a cup of tea. Na tumeingia na yeye. And hata mimi nimechoka, na by the way nikiangalia challenges zangu ni mob.
Pia umechoka,
Most women think that now this empowerment is to put people down. Let people know that I have a master's and I shall not take crap. I shall not be cooking tea. I shall not be doing laundry.
When men now want to marry a lady, they should actually take them for an interview at a swimming pool.
Even with my 1 billion and my master's, I could never have come up with that solution.
It's all about sacrifice. It depends on how badly You want something.
you want something. Yeah. Thank you so much. It's been a great pleasure having you.
Hello guys and welcome. This is G Radio, number 1 TV show, and we're coming live at GBS TV, and I'm your host Isaac Tabitha.
I'm the co-host Evan Tinyari.
Have you ever talked to your parent about the sex thing?
Mwenye ana plan kuwa na ball, taka tu kwe umeoleka. Kuwa na mimba kama umeoleka.
When you ask men about consent, yeah, ningekuuliza, when did you know about consent? Or who told you about consent?
Kuna ule mse ataenda have sex juu hana doa. Kuna mse ata have sex kwa sababu ya drugs.
Ease is a greater threat to progress than hardship.
One benefit of being a member of a club is that you get to boost your confidence.
Never expect things to come easily.
Alafu club kama salsa, utakam tutakufundisha dance.
Kukuwa single mother si poa. Kama umeshajipata, handle to your situation juu already you are in there.
But baba anaweza toka kaenda flat nje na wanawake wengine.
If you are not ready for marriage, haufai you date. Kwa sababu hapo ndo utaend up kuhurt msee, kwa sababu unataka kujaribu huyu, kujaribu huyu.
His intentional, yeah.
Never failing, oh.
And as usual, we have our DJ, DJ Deco.
Deco, DJ Deco, rap, what up, my guy?
You can also send your views on my Instagram page and tinyari_Eva.
And also you can get me on our Facebook page as Isaac Tabitha. Thank you so much, guys.
Keep it here.
Hey guys, welcome back. This is G Radio and we're coming live from GBS TV. And before we went for a short break, kulikuwa hapa na vita imeanza.
Sasa hivi wamefanya warm up, wamefanya warm up.
So Brian was saying shouting colors are for ladies and then mkaanza vita.
Sasa saizi
Can we vote, guys from home? Yeah. Maybe we can vote and see, but for me, from my perspective, I can say that shouting colors are not for men. But my fellow designers here are saying shouting colors are for men. Maybe they can elaborate more. Yeah.
Umesema shouting, wakasema hakuna no shouting, sijui kuna warm, cold.
They say wanasema unaweza mix. Yeah. Maybe we can.
Tushaingia hadi season ya baridi, man.
Si ndio? Maybe Mr. Patrick, juu ulikuwanga una pause sana yeye, unaweza tu explainia more juu umesema hakuna shouting color.
Yeah. Yeah.
Colors are more of a personality stuff and a style stuff. So if you feel like you want to wear black all through or gray or white, do you? If you feel like wearing bright colors, do it right. Wear bright colors. Zivae in any color scheme you want, match them nicely. There's nothing like bright colors are for women and cool colors are for men. That's like ile time watu walikuwa wanasema blue ni it's a boy and pink it's a girl. Siku hizi people are more civilized. Yeah.
I guess what Brian is saying is if I see a man wearing a yellow trouser, it will look funny.
Yeah, true. Definitely.
Of course.
Generally, it will look funny. But if, okay, that is what you're saying, sindio?
Yeah. Yeah. You know, there are some colors that look very unstylish for men. But for this, anasema, for me, I describe them like shouting colors. I can say we can add accessory on them. Like you can just wear a blazer with you can make a combination with it. Not pink blazer and pink trouser.
And pink trouser, yes.
You can just wear pink blazer alone, and other you can add on another accessories, or you can do a pink lapel here. So for shouting colors, I can advise for few accessories on your body. For me, what I can advise. But for me, I don't find it very comfortable wearing shouting colors. That's what I can say, according to me. I don't know whether...
That's according to him.
No one wears bright colors from head to toe.
Yeah.
We all agree on that, right?
Maybe
There are
Iko
There are people who do that, but
people who wear
wako tu.
it's not right.
pink suits.
Wako hapo na suti zingine hapo mnaweza vaa watu watatu ndani.
shining shoes.
Shoes,
Ina shine kabisa, unaona kama mtu amevaa yellow. Huyu msi akikaa hadi anaonekana tu kwa umbali, unaona.
It's not right.
Oh yeah, true.
Na tai ya green.
Mwingine sasa unashindwa kuelewa.
Yeah.
I think Brian ulikuwa unajaribu ku explain about this.
Yeah.
Sijui
But if I find a man with a pink blazer, alafu amevaa huku chini ako sawa, I will find it attractive. But ikishaeka kiatu ya pink, Ivy, what do you think?
Hakuna mtu anavaanga from head to toe color moja. Hata madem
Wako, huwezi kosa,
Wako, they are there.
haufai kuvaa hivyo.
wako.
Yes, kuna
They are there. Maybe
In town.
lakini
hujatembea Kenya.
Wako, but hufai.
haufai kuvaa hivyo.
Okay.
But hata amesema ati colors bright ndizo za madem, alafu dark ndizo za maboy. But either way, hata madem wakivaa hivyo ati pink from juu mpaka chini itakaa weird. Kila mtu anafaa kui mash up the right way. Utapata msee amevaa trouser ya boy amevaa trouser ya yellow, lakini venye kitu amematch nayo juu ama kiatu yake zinaendanisha vizuri. It's not necessarily ati itakaa weird juu ni trouser ya pink ama ni trouser ya yellow ama ya purple.
Key point ni kama amematch poa.
Kama ameimatch poa ni sawa.
Kama
Okay.
Lakini si kuna mademu wanavanga, unapata hapa bado ni pink na trao bado ni pink na maybe amepiga Crocs za pink ama
All colors are for everyone.
au wako na shida, au wako na
kiatu ya pink.
You know.
disorder.
Disorder. Lakini kuna wenye wanavanga wanasema hiyo ni look.
Okay.
Unasikia mtu anasema no, dem amepiga look. Tuseme kama sweatpants ya pink.
But kuna tuseme kama ni celeb, maceleb huvaa vingine pia by the way.
Ni sawa. Venye tu wanataka.
Vi nini?
Yeah, ina depend occasion pia.
Yeah.
Kama Grammys, red carpet, watu wanavaanga hizo.
Met.
Unaweza vaa yellow hivi.
Na ni once for a while, huzivaa for several times. Yeah.
Mm. Na pia saying that ladies should wear bright colors pekee.
That's what I can.
As a designer, I would advise each and every lady to have A black dress in their wardrobe.
Mhm.
Yani utaikosea with a black dress.
Mhm.
So yeah, so saying bright colors are for ladies,
Sure.
Mhm.
dull colors are for men.
Mhm.
Yeah, sijui. Because it's, do you have a black dress?
I do.
Do you have a black dress? Yeah, that's a so unaona that contradicts the
Compulsory part of
Mhm.
statement.
Mhm.
Yeah.
Lakini watu wanasemanga black, mtu akidunga black chini hivi alafu amepiga white, mtu anasema hiyo ni official. Is it normally like ni official tu ama ni tradition?
Ni tradition. Ni Kenyan aspect tradition. Ni kitu tu watu wamezoea hivyo ndivyo inafaa kuwa, but
Aha.
Mm.
si necessary, si necessarily hivyo.
Black and white meaning.
Ni official ati hivyo sasa huwa wamepiga official.
It's easier to find someone with black and white than black and white.
Oh, okay. I think in our market kuna more black skirts
Mhm.
Bottoms.
and trousers than white and white trousers and white skirts.
Mhm. Mhm. Mhm.
Skirts.
So that's why in our market we find that there are few people wearing white trousers.
Mhm.
Or yeah. So I think people should be more wafanye more research on clothing.
Mhm. Mhm.
So you don't go just in the shop unachukua kitu kwa nini kwa duka
Mm.
Juu uko na pesa.
ama iko kwa nini kwa market. You just do a research and see what can you can buy best and what can inaweza kutoa poa and pia kwe durable.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Mm.
Ah.
Kuna some clothes ina take very short time in our trend system.
Mhm.
But if you take some clothes ina take a while before they fade away.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
So before tucheze game, kuna hii swali nataka direct answers zenu kwa viewers.
Okay.
What are the few things you should know if you want to be a fashion designer? Start from here.
Okay. Me, I can just advise one thing. Just be passionate about it and find passion about it, and everything will flow.
Mhm.
Yeah, yeah, passion.
So just passion.
Passion is a drive for everything. So find passion for fashion and design, and you'll be the best in the market and for yourself too.
Mhm.
Thank you.
Fashion design is wide. You could be a stylist, you could be a designer, you could be an artist, you could be making patterns. Kila mtu ako talented in their own fields.
Yeah.
So kama uko talented in one, don't lose hope because you cannot sew.
Yeah, true.
Kuna wenye wanajua kushona na hawajui kuchora, kuna wenye wanajua kuchora na hawajui kustyle. Kuna designer utapata anajua kufanya hizi vitu zote lakini hajui kukuvalisha, hajui what goes with what.
Yeah, true.
Kila mtu ako na part yake ya fashion.
Yeah.
So find yours and make sure you're passionate about it, because just like they say about education and being a pastor, fashion design is also a calling.
Find yours.
No, true.
Very true.
Si ndoto ukalala hivi ukaongeleshwa hivi.
Yeah.
Ye ni it's a calling.
Yes.
Mm.
Kwa hivyo si mtu yoyote tu anaweza kuwa tu fashion designer hapo nje.
Yeah.
Kwa hivyo ina depend. Kwa hivyo usione kuna watu hapo nyumbani wamezoea ati yule amekaa vibaya.
Usifanye juu unaona ni job, umekosa job.
Usifanye tu hivyo.
Mm.
Ingine ngoja tu itoke tu ndani yako, unaona.
Yeah.
Watu wamezoea vibaya. Sijui maybe kwako unaweza tupea different views.
Okay, I'll add to what they said.
Mhm.
Just be ready to work hard.
Mhm.
Be ready to work hard. It's not easy.
Mhm.
There's nothing easy on this earth.
Mhm.
So if you join fashion because you don't want to work or something, be ready to
Mhm.
True.
work.
Mhm.
I've realized none of you has mentioned finances or
Yeah, it's not easy.
Venye pesa inakujanga.
something.
Hebu explain hapo.
Tuseme income yenye unapata out of it ama how much do you need to put into it?
Oh, okay. Okay.
Inahitaji.
Inahitaji, it needs some capital juu you need to buy some fabric, you need to buy a machine, you need to buy several things.
Oh, yeah.
Mhm.
So you'll need support from your family, from your friends, any support you need. Like right now, I've been doing a collection, but sijaweza kui-launch. Like there's no, like I don't have a location. Nimekosa someone to give me a location juu people don't believe in upcoming designers. Ni ngumu kupata mtu atasupport an upcoming artist in general.
True.
Yeah, na nimeona mko na ground poa. So
Yeah.
Sure.
I've come to talk to you about it.
Ah, tutaongea tu, tuwezi shindwa kuongea baje.
Karibu sana.
Oh, true.
So now it's time to make it run.
Mind game.
Lazima watu wacheze hapa. Well viewers, wanasemanga design ni yule jamaa ambaye anakutolea vile unafaa kuvaa, usitokee tu mahali hivi hivi ama vile unafaa kukuwa na nguo. Lakini lazima tujue kama kweli fashion designer wanajua aje kuhusu fashion from the beginning.
Kiududho dudho hivi. Wanajua history.
Ama ni ile tu, tudunge tu ati gani?
Ati guy shaanza kutensa.
Ushaitana na bado.
Yenye tumeongea.
Sijui nianze na wewe. Sijui tuanze na nani.
Ladies
Eva.
Tuanze na hivi, ladies first, man.
first. Ladies first.
Tuanze na ladies first. Eva, utaanza ama nianze?
Yeah.
Anza.
Nianze?
Ruka.
Sawa. Ivy, ndio swali linakuja, si ngumu, ni rahisi tu.
Hey. Uh-huh.
Venye unaonekana umeklad hivyo alafu ushindwe kujibu. Guy. Hey.
Stop.
Okay. What is the oldest fashion brand?
Wow.
10
Wow.
Akidi niambie.
10 10.
That's a good question.
Wacha tuone.
Jesus,
I have never thought of that. But
Si mmesema hapo passion, passion. Si mtu anaanza
No, passion, no, wacha
passion
kuresearch
itoke kwa damu, kwani saizi imetoka
haimaanishi ati lazima ukuwe umevaa history.
inventors.
We can try.
nje.
We can try. I can say Adidas.
Oldest. Hii inakaa Adidas parts zimeanza saa
Hey, yes, stop jokes.
Joke.
hii.
Hata mimi najua si hiyo.
Please don't joke now.
Stop jokes.
See, okay, I'd have to say maybe Pierre Cardin or Balenciaga or someone.
Wacha tusikie Mr. Patrick.
Balenciaga.
Or Dior.
Oldest brand.
Hizi socks zimekuja tu saa hii.
Oldest.
Hizi zimefika saizi.
Sir, we don't know, we don't, Balenciaga ni ya kitambo, 1970 something.
Hiyo bado haijafika.
So, hatujui people who made clothes for the Egyptians. So those were the first fashion designers. So hao watu wa Mesopotamia. So we don't know the first brand.
Mesopotamia.
Sawa, maybe DJ, which one is the oldest fashion brand before niseme answer?
They were the first to make clothing.
Mi nadhani ni kuna hizi matro za watu wa kitambo walikuwa wanavaa ziko hivi huku chini.
Hiyo zinaitwa
Oi.
Hiyo ni 19.
aje?
Zinaitwaje?
They were calling is it sijui ball bottom, I don't know.
Hiyo ni watu wa reggae hiyo.
Hizo
Hiyo yako.
No, hiyo fashion hadi kwa pesa.
Jina iko na jina.
Sikina Kenyatta walikuwa wanavaa hizo vitu.
Hatujui.
Yeah, those trousers zenye ziko.
Kwa sure Kenyatta kwa pesa anaoneshangu kama amevaa trouser. Hii ni pesa gani?
Moi by the way anakuanga amevaa nini kwa hizo nguo, kwa hiyo pesa?
Yes. Kuna hizo matrousers ziko hivi huku chini.
Disco.
Zenye ukivaa kiatu huwezi ona hapo mbele.
Ilikuwa disco era. The disco era.
Ni ile ya disco, si ndio?
Yeah, the
Yeah.
Basi hizo.
disco era.
Lakini bado hakuna mtu amegonga ndipo. Sijui viewers back at home, sijui kama kuna mtu ambaye anajua. Kuna mtu ako hapo hivyo anajua. Inaweza kuwa shilingi 100 ni yako, 50, kongole na 500, lakini sijibu saa hizi. Wacha tuende bibi Eva, uliza swali moja ndio tukuje tukiwapea jibu.
Huh?
Ah, hizi swali zenu.
Yeah, mi sitawapea a hard life.
Ni rahisi.
So I want to ask if someone calls you right now and tells you they have an event tomorrow, which is the first outfit that will come in your mind? Haja specify ni event ya nini, kuna nini ama nini, amekwambia tu kuna event.
Amekwambia tu
For me, I can say official wear.
Official.
Yeah, official. Just looks.
So utaki kujua kama ni maodi wanakuja ama ni kina nani?
Yeah. Official ina stand out for everything. Yeah.
Official ni mingi. Maybe unaweza sema black and white.
Official wear like black and white, like suit, equal like suit. Let me just say a suit. Every guy out there should have one suit kwa wardrobe yake. So hiyo moja
Ya emergency.
Hiyo ni emergency call.
naitoa hiyo siku. Hiyo moja naitoa hiyo siku.
Hiyo siku ndio itatokea.
Yeah.
Ivy, for you. We ni dem, lazima utakuwa na
Black dress.
I would
kai nitavaa nini?
Kai sasa nitavaa nini?
put on my black dress.
Yeah.
Nika kai oi.
It would work anywhere.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Sasa utaenda tu na dress tu ama
Yeah.
Maybe unajua to be safe ukienda hizi mapati mademu nafanga kuvaa trouser maybe. Juu hujui inaisha saa ngapi, hujui ni kina nani wako huko. For safety you wouldn't be. Huwezi ogopa kidogo.
Sina depend nini umevaa ndani.
Unaweza kuwa na jeans.
Sasa kwa amevaa jeans ndani.
Unaweza kuwa amekunja jeans.
Kashort.
Yeah.
Jeans.
Yeah.
Sawa.
Me being a creative person, I na sitaki ku overdress or anything. I'd put on a black turtleneck and black simple pants. Not ripped jeans or anything, just black simple pants and a good shoe and a watch. And that'd be good to go. You'll never be overdressed in black or yeah.
Hiyo yake ni ngori.
Lazima kuwe na watch. Before kuna tu kwa hizo issues. Ukiacha watch unasikia ko uko ndeni.
Manze juu unasikia ai niko wapi, niko wapi?
Lazima urudi.
Anyway, let me niwape answer. Oh, ngoja DJ. Kama ni wewe umeitwa tu hivi hua. Unajua ile hua.
Mhm. Mi naweza dress kaki.
Umeitwa hivi unaweza dunga aje ama nitoke hivyo na short na vest alafu na ngepa hivyo tushang'ara tuko sawa.
Mambo shomoke shomo.
Nadhani kaki ina fit kila mahali. Kaki na shati at least iko na kola.
Ah, yeah.
Nice. Watu huku nje wako na idea baba.
Yeah.
Watu huku nje wanajua hizi vitu.
Mimi nitatoka tu with an energy, eh.
Bora ni safi, bora safi, ha?
Bora safi.
Bora tuko uko msafi hivi wasiulize nauli nani.
Umeoga.
So long as umeoga nguo yako ni safi.
Bora unuki jana hivi, uko tu sawa.
Si ndio? Uko tu sawa, unanuka tu leo asubuhi kwa soko.
Unatokea tu.
Uko fit kabisa. Let me give you the answer ya swali ya kwanza niliuliza.
Mm.
The oldest fashion brand inaitwa Hermes. Founded in 1837 by Thierry
Oh,
Wow.
Hermes.
it's Ahmed.
Yani Hermes.
Wow.
Ahmed, it's French.
Kwani ni Kiluya?
Ahmed, it's French.
Hiyo nitajinyonga bwana, hii hatuwezi.
Sikujua.
Anyway, ni mahali mtu alisomea
Yeah.
Ndio maana sisema fashion began in France.
shule yetu ilikuwanga tu sawa. Sijui niulize swali ya pili tukisonga hivyo.
Fashion began in France.
Yeah.
Mko ready?
Tukimalizanga.
Mm.
Swali ya pili. Hii ni rahisi kabisa kabisa kabisa.
Tuko gangari.
Who was the first fashion designer?
You stop.
Wacha nianze.
Stop.
Wacha nianze na Mr. Patrick.
Yeah.
Wacha nianze na wewe. Hii haiwezi kuepea. Wacha nianze na wewe.
Mbona mnarushia hivi zote?
Mimi, the first fashion designer, I'd say Adam or Eve.
Ndio.
Adam and Eve.
Yeah.
Nakwambia wewe yako siwezi sema.
Ewe ni muzito.
Wewe na producer wangu mko hivi.
Hadi singefikiria hiyo.
Yeah.
Pia producer anasema Mungu yeye ndiye alikuwanga fashion designer.
Ni kweli.
Anyway, wacha tusikie hivi.
Ni kweli.
Maybe wewe inaweza kuwa unajua mtu mmoja.
Pia mi naona ni Adam and Eve.
Si Willy Paul?
Mshaanza kucopy and paste.
See,
Paste hii yote.
they were the first people to wear anything.
The first fashion designer.
Okay. Adam and Eve.
Hadi hizo majina zilikuwa zimekaa mera zao.
Ama ni Hermes huyo wa kwanza, Pierre Hermes.
At least tuambie ni century gani hiyo?
Eh.
See the first
17.
Hermes.
one, ikuwe hata
Si
Hermes.
10.
iko hivyo.
Ahmed.
Ni yeye.
Hata kama ni 10.
Ni
Nani?
Ama Pierre.
Ahmed.
Pierre.
No way, nimekataa. Watu watumie Google. Nimesikia hapa tumie Google kutafuta kala.
Zi, mi inspiration yangu ilikuwa different.
Watu watumie Google. Wacha tusikie kwanza before niende kwa Mr. Brown, wacha tusikie DJ. Nani huyo? Nani ndiye alikuanga fashion?
Mi by this kwa nafikiria mambo ya Adam and Eve, lakini yenyewe kuna kitu alishonaga.
Kwenda huko.
Hakuna. Akamaliza hivyo.
Eh, walichukua
Ai, hakuna.
Hiyo bado ni design.
leaves na
Hakuna. Mbona mnaileta hivyo hivyo?
walienda waka source fabric.
Saizi mnakopiana nyinyi wote.
Kuna vile hiyo answer imekuja na iko very
Na
Bila Adam Eve.
strong.
vile ina make sense.
Na ina make
Yeah.
Na make sense by the way.
sense tu hivi.
Pia una support hivyo?
Na mimi na support because
Yeah.
Adam and Eve, hata hiyo story ya fashion and design ilikuwa tu mavitu tu majani.
Iko imefika hata
So wewe
alikuwa anafunika tu.
si ndio African nini?
acha nikuulize, sasa ukavaa vile walikuwa wamevaa, mbuzi zitakupea amani?
Mtatokea watu tutapita tu karibu tu kwa soko tu hivi.
Ilikuwa inaweza kutoa ideas. Sasa unaona unaweza kuna nguo za matawi masiku hizi unaona? So ilitoa ideas.
Hiyo nao nakataa.
Go Google.
Juu hata hiyo wacha nikwambie mtu wa kwanza hata kudesign ni Mungu, wacha tuseme ni Mungu before niwaambie ni nani, unaona?
Ni. Mm.
Kulingana na history yenye iko. Mungu juu ndiye design nguo haiwezi isha.
Madanda.
Skin. Skin. Skin alitengenezanga skin, lakini sasa nyinyi mnasema ati matawi. Hata kama anyway, wacha niwaambie alikuanga nani.
Mm.
Charles wow.
Producer anasema pia yeye same thing ati oh ilikuanga Adam and Eve sijui oh sasa amegeuka tena ati
It's Adam and Eve.
Nilijua huyu producer angejibu kwanza before tuanze kuuliza basi.
ana support, unaona? Si ndio? Alijua. Anyway, the first fashion designer alikuwa anaitwa Charles Frederick Worth in the year 1858, 19th century.
Ai. Hata grandparents wetu hawakuwa wamezaliwa.
Sini alimake the nini.
15th century.
Ah, alitengeneza the spinning yarn.
You know, if you talk of passion, that is what you want.
Oh,
That is the
Hiyo ndio kitu yenye
huyo
research you want.
tunasema
alikuwa kwa revolution, ni alitengeneza the spinning yarn ya fabric.
Kweli. 15th century.
ya fabric, lakini ndiye alikuwanga designer wa kwanza, tukubali tu.
Yeah, how to make straw. Yeah, ya kumake
Oh yeah.
Wameshakubaliana, mnaona?
yeah.
Oh, unataka kusema nilikuwa na hiyo jibu lakini nikasema
Zi, mi sikuwa na hiyo jibu.
Lakini alikuwa anashuku, sijui nisiseme ama
Tumefunzwa lakini hatukufunzwa he was the first designer.
okay.
Tulifunzwa alikuwa kwa innovation of fashion.
Now you know, thanks to us.
now you know, then to us tumewajibu.
Thanks to us.
Na watu pale nyumbani mnasemanga oh ati sijui, tafadhali tumia Google kama venye mmeambiwa, usivae tu nguo pua.
Yeah.
Mm.
Tafuta kwa Google. Watu walidesign wa kwanza wako kwa Google. Yaani sisi wote tuko kwa Google, G Radio Google. Anyway, sijui tuseme aje.
Tumefika mwisho.
Eva, uko na any question?
Si azi.
Tushajua, tushalearn.
Tusha learn kila
Kweli.
Jina kina Chucks, eh.
kitu. Maybe tukimaliza hivi mnaweza tupia advantage ya design hivi dakika moja moja hivi tukimaliza, ndio mtu asivae tu poa.
Oh, advantage. Aya, it feels good dressing yourself, yani kujichagulia what to wear, knowing what to wear, making your own cloth. Yeah, that's an advantage.
Nice. Ivy.
It feels amazing when your parents brag about you.
Ati huyo ni wangu.
Ati, I am wearing my daughter. It's amazing. Ama kukiwa na event, tuseme kaa juzi kulikuwa na harusi ya shosho yangu, kila mtu, "Wamoyo, nitavaa nini? Nitavaa nini?" As in hiyo feeling, hata si story ya do.
Sasa unajua ulikuwa unafikiria uende ufanye handshake na president.
Hiyo feeling, si ndio?
Sawa. Anyway, Mr. Brian.
Lastly, it boosts your self-esteem and also your confidence. You look very confident when you dress something you like.
Oh, nice.
Yeah.
DJ, wewe utawaambia aje?
Juu unasikia je ukimix hapo.
Wavae tu.
Mimi naambia watu hizo maidea poa ni poa.
Nimejua DJ alikopi tu.
Unajua mimi navaaga, mimi by the way mimi sinaga eti ndavaa hivi.
Alikopi.
Mimi naamkaga na yenye iko safi.
Ni yenye thank you. Handshake.
Yenye iko safi
Wale wangu wasafi, we are so many. Yenye safi
unaamka na yenye iko safi
Bora safi
umeoga ni safi.
unaenda.
ijararuka.
Unaweza tokelezea nao mbele ya
Usonge.
Si ndio?
watu. It doesn't matter tunaenda wapi. Anyway, thank you so much guys for keeping it in GBS TV and also the best show in Eastern Central Africa. And this is coming to an end. Tumemalizia hapa even though sijui tuseme aje.
Yeah, this is the end of, this is where we wrap it. It has been amazing.
Nakunja lami.
We have had fun. We've learned.
Thanks.
Thanks.
Tumeenlighteniwa. Wagithomo saizi umekuwa.
Mbona imekaa tu hivi? Tumekuwa sisi wote tumejua, isikuwe ni side moja, sisi wote tumejua. Eva, najua.
And thank you for watching, and this is the end. Bye.
And I'll tell you one thing, nothing comes in a silver platter. So thank you so much, and remember to subscribe to our YouTube channel, GBS TV Kenya, Facebook, everywhere, GBS TV Kenya, because we are the best and we give the best. Ama aje DJ? Na unawaambia watakupata wapi?
Kabisa.
Unajua mtu anaweza taka kupata mahali.
Instagram pale hivi, Instagram DJ Riz 254 official na Twitter DJ Riz 254.
Oh.
Tupatane pale.
So sawa. Thank you so much guy. See ya.
Bye.
And this is G Radio. And this is G Radio.